Kitengo cha moyo Zanzibar kimeiomba taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI kuangalia uwezekano wa kupunguza gharama za matibabu kwa wagonjwa wanaotoka Zanzibar ili wamudu gharama za matibabu hayo. Licha ya ongezeko la wagonjwa wa moyo kwa watoto, lakini kikwazo kikubwa kimekuwa ni kushindwa kumudu gharama za matibabu, hivyo wengi wanasubiri msaada wa hisani na serikali ili kupeleka watoto nje ya nchi. Mtumwa Saidi anatueleza zaidi.
Kliniki ya wagonjwa. Hapa ni katika kliniki ya wagonjwa wa moyo kwa watoto katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Azam News kazungumza na daktari wa watoto katika hospitali hiyo, Dr. Omar Mohamed. Amesema endapo kutakuwepo na unafuu wa kuwafikiria Wazanzibari katika kitengo hicho, kutaweza kupunguza mrundikano wa wagonjwa kusubiri kupelekwa nje ya nchi, huku akitafakari sababu za kuongezeka kwa maradhi hayo.
Tujaribu kuomba wenzetu wa Muhimbili, hususan Profesa Janabi akiwa kama ndio kiongozi wa ile taasisi, atufikirie Wazanzibari. Watu wetu ni wanyonge na hatuna hata mifuko ya bima kama ilivyo wenzetu labda bara au vipi. Kwa hivyo awafikirie Wazanzibari kwamba hata ikitokezea kwamba kuna madaktari wamekuja kutoka nje ya nchi, India, nchi za Kiarabu na kwingineko duniani, basi watupatie fursa za upendeleo Zanzibar,
Dr. Omar amesema miaka mitatu iliyopita walipeleka wagonjwa 14 katika taasisi hiyo kwa awamu tofauti, lakini walishindwa kupata huduma kutokana na kushindwa kuhimili gharama za uchangiaji.
labda 800,000, milioni 1. Sasa kwa mtu wetu ambaye sometimes hata kutoka kijijini kuja hapa mjini kwa ajili ya kufuatilia kliniki yake tu anashindwa kwa sababu ya hela, au kutoka Zanzibar kwenda bara nauli tu ya boti inamshinda. Mzazi kama huyu ukiambia kwamba achangie shilingi 500,000, milioni 1, ni kama unampa kisu ajikate roho.
Kwa upande wa wazazi wa watoto wao mpatiwa huduma hiyo, wamesema wanashukuru kwa sasa hali za watoto wao zinaridhisha ukilinganisha na miaka ya nyuma.
Tunaomba kwa jamii ama kwa watu binafsi kwamba tupo na tunahitaji mashine ya INR. Mashine ya INR hii ni mashine ambayo kuna wagonjwa wanakuwa wanatakiwa wapime damu, damu inakuwa ni nyepesi ama ni nzito.
Kuna tatizo kubwa kweli Zanzibar. Kwanza tunapozungumzia tatizo la ugonjwa wa moyo kwa watoto Zanzibar ni kubwa kuliko inavyofikiriwa, na linahitaji hasa ku draw attention kwa jamii, ni kubwa kweli kweli.
Hapa ni kliniki ya watoto wanaougua maradhi ya moyo, ambapo leo hii mbali na wagonjwa wa kawaida wanaokuja kuhudhuria kliniki hii, lakini leo wamegundulika wagonjwa wapya watano. Hata hivyo, wazazi wamehimizwa kuwa na utamaduni wa kuwaleta watoto wao pindi wanapougua maradhi mbalimbali ili kuweza kubaini tatizo mapema lisiweze kuwa kubwa. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.